Has Billion, tukiwa tunaimalizia weekend, the weekend is over. By the way, kwa mara ya kwanza DiamondPlatnumz kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram amefanikiwa kuweza kuzitaja sifa za mwanamke ambaye anaenda kufunga naye pingu za maisha. Najua wewe popote pale ulipo ni miongoni mwa watu ambao wanatamani kufahamu Diamond anaenda kufunga ndoa na mwanamke wa aina gani, lakini pia natambua kwamba ulishasikia story nyingi sana kuhusiana na huyo mwanamke, kwa sababu kuna story ambazo tayari tulizipata kutoka kwa Mwijaku na baadaye pia tukazipata story zingine kutoka kwa Juma Lokole. Of course tulipiga naye story exclusive, nadhani nimeshaisikia. Tulipiga story nyingi sana na watu mbalimbali ambao wana ukaribu na yeye. Nadhani wewe pia ni miongoni mwa watu ambao utakuwa ulisikiliza kupitia social media platform zingine, lakini kupitia HBTV pamoja na HBTV_Hasbillion ya Instagram tulikuwa tumeshawaweka karibu na hiyo story. Kupitia kwenye Insta story ya DiamondPlatnumz mwenyewe ameweza pia kushare na wana Has Billion juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa mahaba ambayo anapatiwa na huyu mwanamke. It is very different na vile ambavyo yeye alikuwa anategemea. Amefikia hatua pia kuweza kuandika ujumbe ambao wacha ni usome tu kwa ajili yako mwana Has Billion, halafu utaona nini ambacho alikuwa anakimaanisha. Ameandika hivi: dunia bwana ina mambo ya ajabu sana. Yaani ghafla tu unajikuta kwenye upendo ambao haujawahi kuufikiria. Unajikuta una furaha na kuridhishwa na kila unachofanyiwa. Kweli ndugu yangu, kuwa tu uyaone. Yaani kweli ndugu yangu, kuwa tu uyaone. Dunia bwana ina mambo ya ajabu sana. Yaani ghafla unajikuta kwenye upendo ambao hata we mwenyewe haujawahi kufikiria. Anakwambia unajikuta una furaha na kuridhishwa na kila unachofanyiwa. Hakika kuwa uyaone. Ukienda kwenye page sasa za Udaku kwa TZ, hii ni noma sana. Watu wameandika vitu vingi sana, wamezungumza mengi sana, lakini mimi kwa sababu kazi yangu pia ni kukuacha usikilize kile ambacho anakizungumza Baba Levo, wacha nikuache na hii exclusive interview. Lakini all in all, moja ya sifa ya mwanamke ambaye DiamondPlatnumz amempata ni mwanamke mwenye upendo wa hali ya juu, mwanamke ambaye anajua nini ambacho Diamond anahitaji. Na kama mnatambua pia kuna baadhi ya video ambazo zimeshatoka ambazo Diamond alishaziachia. Kuna video mojawapo ambayo alikuwa ameonekana ameshikilia kiatu, alafu anawaambia timu yake kwamba ni zawadi ambayo nimeipata kutoka kwa Baby, na wakamuuliza hicho kiatu kinauzwa shilingi ngapi, akamwambia hii ni OG ambayo mimi siwezi kununua, najijua nilivyo bahili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mwanamke ambaye ana upendo wa ajabu, lakini pia ni mwanamke ambaye ameteka moyo wa Diamond. We can say that. Ni naye hapa Baba Levo, tuungane naye.
Yes, soon utaona.
Okay. Kuelekea na tetesi ambazo watu wengi wakuwa wakitamani kumjua wifi ama mke wa DiamondPlatnumz, ambapo jambo ambalo linawazidi kuwasumbua watu kichwa. Je, Baba Levo unaweza kuwasaidia watu, kwani huyu wifi wetu anatokea nchi gani na yupoje? Kwanza tutamani tumjue kupitia hapo.
Siku 6 kutokea leo. Leo tarehe ngapi? Tarehe 8. Leo tarehe 8. Siku 4 kutokea leo mtamjua kile ambacho tunakitangaza, mtakijua. Kwa atajulikana Diamond mbichi na mbivu za DiamondPlatnumz. Siku 4 anza kuhesabu kuanzia leo. Mtajua. Au sio bwana? Kiuhalisia ni kwamba sisi wote tunajua kama Diamond, watu wengi wanamwandama kwamba aoe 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 aoe. Naamini 100%, au sio bwana, yeye mwenyewe anatamani akae na mke wa enjoy na kila kitu. Sema unakuta anachukua mwanamke huyu, mwanamke unaweza kukuta wanawake mwingine anakuja kwa sababu ya hela, tamani mali na vitu kama hivyo. Akiona kuna vizingiti vya kuchukua hizo mali, anatafuta kichochoro, anachochola, au sio bwana? So siku 4 kuanzia leo mkiniuliza hili swali mtakuwa mmeshapata kila jibu ambalo tunayo.
Inasemekana kwamba sasa hivi Zuchu ni mnyonge sana kutokana na hii swala ambalo linaendelea kwamba Diamond anataka kuoa. Amepata mwenza wake. Inasemekana Zuchu hii hajaipokea kwa uzuri kidogo.
Nikwambie tu wazi ndugu yangu, Zuchu mmoja kati ya wasanii ambao wasanii wa kike sasa hivi wenye hela nyingi Tanzania ni Zuchu.
Yaani katika wasanii wenye hela nyingi Tanzania, ukizungumzia msanii mwenye hela nyingi Tanzania ni Zuchu. Au sio bwana? Juzi tena juzi nimeshuhudia Zuchu anasaini mkataba na kampuni moja. Siwezi kukutajia ni kampuni gani, lakini nimeshuhudia akipokea malundo zaidi ya milioni 100 na kitu ambao ni advance payment. Au sio bwana? Huyo ni Zuchu. Kwa ni mtu ana mahela atakuwa na huzuni wa nini? Una mahela. Au sio bwana? Unakuwa na huzuni wa nini?
Na si penzi la Diamond.
Ah, bwana ni maneno yenu mnataka kuzungumza kumuonesha na huzuni. Ila mimi naamini 100% Zuchu na Diamond wako vizuri, ni kama ni mtu na bosi wake au kama ni mtu na mizagamuo, ni mizagamuo inaendelea, kwa sababu hata jana nilikuwa kwa DiamondPlatnumz nimemkuta Zuchu yuko pale, wako wanafanya mazoezi, gym na vitu kama hivyo. Unajua Diamond ana gym kwake, ni kuenjoy tu maisha.
Kwa hiyo mizagamuo inaendelea.
Wewe bila dhani kama mnataka kumsukumizia huzuni Zuchu, huzuni mnao nyie na maiki zenu. Zuchu yuko vizuri.
Tetesi hizi, lakini Mwijaku amesikika akisema kwamba binti.
Mwijaku ni muongo. Kwanza jina la mke wa Diamond na ile jina alilolitaja ni vitu viwili tofauti. Tofauti kabisa. Ni muongo, msimsikilize, ni muongo, mtafuta upepo, mtafuta kiki. Hajui chochote, sisi ndio tunajua. Siku 4 kutokea leo utamjua na mtajua kama yule ni muongo, ana akili.
Katika harakati za Harmonize kurudiana na Kajala, amesema kwamba yuko tayari kufanya collab hata na Rayvanny ili mradi tu kumridhisha Kajala, na amesema kwamba yule pale ni mtoto wake.
Kuhusu Kajala nimejibu kwamba Kajala atarudi kwa Harmonize. Kajala hana ujanja. Pelekeni hii.
Collab vipi hiyo ya Rayvanny na Harmonize?
Itabidi amlipe Rayvanny na nili Harmonize, itabidi amlipe Rayvanny hela nyingi, kwa sababu Rayvanny sasa hivi anafanya collab na wasanii kutoka Ufaransa, kutoka wakina Maluma, wakina Gims, wakina nani. Hivi ninavyoongea mimi na wewe, kesho Rayvanny atakuwa na safiri kuelekea huko Visia sio Mabahama huko sio wapi huko Marekani huko kwenda kushuti mavideo. Sasa huwezi kumfananisha na mtu ambaye ameweka bango Kinondoni, so, na mtu anafanya kazi na Wamarekani. Kwa hiyo Harmonize ili afanye collab na Rayvanny italazimika Harmonize alipe hela nyingi sana kwa Rayvanny ili aweze kubebwa. Sababu sasa hivi kama vile amezimika kwa kusema ukweli. Yeah.
Okay, tetesi nzito ambazo zilikuwa zimeshika kuhusiana na mapenzi mazito ya Zuchu na DiamondPlatnumz.
Yeah.
Je, ikija ikitokea Diamond Platnumz anaenda kumuoa mtu mwingine kabisa tofauti na Zuhura, hii imekaaje kwa upande wako?
Unafikiriaje kwa mfano Diamond akitaka kuoa wawili? Akitaka kuoa wawili, kwa sababu Diamond ni Muislamu na hapo Waislamu wapo. Bana, Waislamu wake wawili hawaruhusiwi. Sasa tuko na kijiji cha Waislamu hapa kinajua kama Diamond anaweza kaamua kuoa wawili kwa pamoja.
Baba Levo, ukipewa nafasi labda katika wawili umpe namba moja kati ya Zuchu na huyo mke ambaye tunamtarajia, nani utamshushia namba moja?
Sasa hiyo si Diamond mwenyewe ndugu yangu amependa wapi? Sasa yeye ndo anafanya mambo ya mizagamuo, yeye ndo anajua nani ambaye anamridhisha, nani ambaye anampa raha zaidi. Kwa
HB TV.